Na viongozi pamoja na wanariadha kote duniani wametoa rambirambi zao kufuatia kifo cha anayeshikilia rekodi ya marathoni duniani huyo Kelvin Kiptum usiku wa kuamkia leo katika ajali ya barabarani kule Kaptagat, barabara ya Elgeyo Marakwet.
Kifo cha Kelvin Kiptum kimeipokonya Kenya na dunia nzima mwanariadha mwenye tajriba na uwezo mkubwa. Hii ni kulingana na Rais William Ruto ambaye alimtaja Kiptum kama nyota inayong'aa na mmoja wa wanariadha bora wa duniani. Naibu wake Rigathi Gachagua kupitia kwa mtandao wake wa kijamii wa X pia ametoa pole zake kwa familia na kwa wanariadha kwa kumpoteza Kiptum. Gachagua ametambua mchango wa Kiptum kwa kuinua jina la Kenya kimataifa. Waziri Mkuu na Waziri wa Masuala ya Nje Musalia Mudavadi alimpongeza Kiptum kwa alama aliyoacha duniani, sio tu kwa mafanikio yake kwenye riadha bali pia kwa kuwaelekeza wanariadha wanaokua ili wafikie malengo yao. Kinara wa Azimio ambaye pia alikuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ametoa rambirambi zake kwa wapendwa wa Kiptum, rafiki na jamaa zake wakati huu ambapo nchi inaomboleza kifo chake. Waziri wa Michezo na Masuala ya Vijana Ababu Namwamba kwa huzuni na masikitiko ameeleza hasara kwa Kenya na dunia kwa kumpoteza mwanariadha shupavu akiwa na umri mdogo. Kwa niaba ya wanariadha wote, Rais wa Riadha Duniani Sebastian Coe ameelezea mshtuko wake kwa alichokitaja kama kumpoteza mwanariadha mwenye uwezo mkubwa pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana. Coe aliangazia riadha ya ajabu ya Kiptum, hususan akikumbuka rekodi ya ulimwengu ya kihistoria ya riadha iliyowekwa kule Chicago. Robert De Castella kutoka Australia, ambaye pia alikuwa mweka rekodi ya riadha hapo awali, kwa mujibu wake amemtaja Kiptum kama jagina kwenye ulingo wa riadha. Aliyekuwa bingwa wa Olimpiki mara mbili na mweka rekodi ya riadha duniani Eliud Kipchoge vilevile hakuachwa nyuma kwa kuwafariji familia na jamaa ya Kiptum. Bingwa wa Olimpiki wa Kenya na mweka rekodi ya dunia kwenye mbio za mita 800 David Rudisha kwa upande mwingine amesononeshwa na habari za kifo cha Kiptum pamoja na kocha wake. Viongozi hawa na wanariadha ni miongoni mwa maelfu ya Wakenya ambao hii leo wamejumuika na dunia nzima kuomboleza kifo cha Kelvin Kiptum. Salma Swaleh, Runinga ya KU.